Kwa nini sifanye kimya kimya? Kwa sababu nikifanya kimya kimya, kuna mmoja anaweza akawa ni mkosaji, akatumia fursa kwenda kudanganya watu wengine ya kwamba ameonewa. Tukifanya hadharani hapa, kila mtu ataona na ukweli utabainika. Kuna watu wengine wanakasirika, maskini ya Mungu sijui, lakini nimeamua leo niwasaidie. Wasikasirike. Tunapowahudumia wananchi wasikasirike. Tunapowasikiliza wananchi wasikasirike. Wakati tunapewa maelekezo ya kusikiliza kero za wananchi, hatukuambiwa usikilize kero gani na kero gani usifanye nini. Namba moja. Namba mbili, mtaalamu wa sheria huyu hapa na wa mkoa wangu huyu hapa, wote hao ukiwauliza wanajua ya kwamba mkuu wa mkoa kwa cheo chake ni mwenyekiti wa kamati ya mwenendo wa nidhamu wa mahakama za mwanzo katika mkoa wake. Na hapo kuna mahakama nyingine nimeiacha tu. Na ana nafasi ya kusikiliza malalamiko ya wananchi. Alafu jaji mfawizi katika ngazi yangu ya mkoa ni mjumbe kwenye kikao changu au ni katibu. Kama una malalamiko, umeenda mahakamani ukamwona hakimu amehukumu akiwa amelewa, una haki ya kuja kwa mkuu wa mkoa. Hii ni sheria ya uendeshaji wa mahakama namba 4 ya mwaka 2011. Wanaita the Judicial Administration Act. Imeunda vyombo mbalimbali vya kusimamia. Mkuu wa mkoa kwa mujibu wa sheria hiyo ndiye mwenyekiti wa kamati ya maadili kwa ngazi ya mkoa. Maana yake nini? Maana yake kwa mujibu wa sheria nina haki ya kupokea malalamiko. Kwa kuwa tunaituhumu polisi, tunaituhumu TAKUKURU, tunafika hatua hata hapa tulipo tukiulizana tunaituhumu hata ardhi. Kwani watu wa mahakama si wanadamu kama sisi? Kwani wote ni malaika kwamba kulikuwa na uumbaji wakatengeneza watu maalumu wakashuka wakatiririka mpaka wakafika hapa duniani? Na hata hapa tukiulizana, na maeneo mengi hata niliyopita mimi, wako watu walioumizwa pia. Na matapeli wengine wametumia huo mgongo wakachukua hatua ya kudanganya hii ni hukumu ya mahakama, kumbe hata mahakamani hajawahi kufanya nini? Hajawahi kufika. Na nataka nitumie hadhara hii kuambia wananchi wa mkoa wa Arusha, makoti broker wote, madalali wote wa mahakama lazima tuwasajili na kuwatambua, na hakuna kufanya execution yoyote ile kwenye eneo bila kumjulisha mkuu wa wilaya katika eneo lake husika, ili tubaini matapeli. Na mfano mimi ninao. Mnakumbuka jana na juzi kuna kesi ya mtu aliyeuziwa nyumba yake kwa sakosi ile ya RC Arusha, ile iliyouza ile nyumba. Jana nimekutana na mwenyekiti wa bodi wa ile sakosi, nimekutana na afisa mkopo wa ile sakosi na watendaji wake, hawajawahi kutoa kibali cha kuuzwa kwa ile nyumba. Na mwanasheria amejiridhisha pasipo shaka, na wao wenyewe wameniambia hawakubaliani na kuuzwa kwa ile nyumba. Na yule muhusika walimpa kibali cha kukusanya madeni, sio kwenda kuuza nini nyumba. Nimeagiza akamatwe, ashitakiwe. Na bahati nzuri TAKUKURU ya mkoa wa Arusha ilifanya uchunguzi ikabaini ya kwamba hana mamlaka ya kuuza ile nyumba, na nyumba ishauzwa. Nyumba ile inarejeshwa kwa mmiliki. Mambo haya huwezi kuyapata kama unakaa mahali unakunywa waini tu, hujui shida za wananchi.
Kwa hiyo lazima tukubaliane kuwepo na check and balance. Ndio maana sheria hii imempa nafasi kiongozi, ili kiongozi huyo naye apate nafasi ya kufanya nini? Ya kusikiliza yako yatakayosemwa hadharani kama hapa, na yako ambayo watu watakuja ofisini watasema, tutakaa kikao, tutamwambia jaji mfawidhi, kwa nafasi yako chukua hatua, naye atachukua hatua. Na mwenyekiti wa mwisho katika ngazi ya kitaifa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukipata nafasi unaweza kusoma kwenye katiba ile sura namba 5. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura namba 5 imeeleza mambo yote ya mchakato wa kikesi na nafasi ya mwenyekiti wa mwenendo wa nidhamu wa mahakama. Kwa yale yanayoshindikana kwenye ngazi ya wilaya yanapelekwa kwenye ngazi ya nini? Ya mkoa. Yanayoshindikana kwenye ngazi ya mkoa yanapelekwa kwenye ngazi ya nini? Ya taifa. Na kule Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mwenyekiti. Lakini pia mkipata nafasi someni pia ahadi za ilani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ukurasa wa 160. Kuanzia ukurasa wa 160 ahadi za Chama cha Mapinduzi. Moja yapo ni kuhakikisha kinaongeza msukumo wa upatikanaji wa haki kwa wananchi.